Haya, asante.
Naam. Haya tayari. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo baada ya kumaliza utangulizi au kufanya mukhtasar wa darsa mbili zilizopita katika wiki iliyokuja, leo tutaanza darsa nyingine ambayo itakuwa ni darsa ya tano ambayo inapatikana katika ukurasa wa 20 wa kitabu chetu. Itaanza ukurasa wa 20 na kumalizia ukurasa wa 21 wa kitabu cha Talqinu As-Sibyan. Na katika group nimetumia ni faili ya PDF ya ukurasa huo, na hapo mtaona picha ya kitabu. Naam. Kaifiyatu sala, kaifiyatu as-sala. Kwa hivyo darsa yetu leo inaelezea kuhusu kaifiyatu as-sala, namna ya kusali.
Ha?
Naam. Kaifiyatu as-sala, namna ya kusali. Wa sifatu as-sala, na namna ya kusali, an yantasiba qa'iman, asimame sawa sawa. An yantasiba qa'iman, asimame sawa sawa. Wa sifatu as-sala, na namna ya kusali, an yantasiba qa'iman, asimame sawa sawa. Baada ma yakunu tahira albadani, baada ma yakunu, baada ya kuwa huyo mwenye kusali tahira albadani, tahiri wa kiwiliwili, wathiyabi, na nguo, mutatahiran, hali ya kuwa mwenye kujitaharisha, min jamii alahdathi, kutokana na hadathi zote. Fayantasibu, kwa hivyo atasimama sawa sawa, fi buq'atin tahira, katika eneo lililokuwa tahir, saliha lisalati alaiha, lenye kufaa kusali juu yake. Narejea tena, kaifiyatu sala, namna ya kusali. Wa sifatu sala, na namna ya kusali, an yantasiba qa'iman, asimame sawa sawa, baada ma yakunu tahira albadani, baada ya kuwa ni msafi wa kiwiliwili, tahiri wa kiwiliwili, wathiyabi, na nguo, mutatahiran, hali ya kuwa mwenye kujitaharisha, min jamii alahdathi, kutokana na hadathi zote. Fayantasibu, basi atasimama, fi buq'atin tahira, katika eneo lililokuwa tahiri, salihatin lisalati alaiha, lenye kufaa kusali juu yake. Wayastaqbilu biwajhihi alkaaba, na ataelekea kwa uso wake alkaaba. Wayastaqbilu, na atalielekea, biwajhihi alkaaba, kwa uso wake alkaaba. Wayaksidu biqalbihi, na akusudie kwa moyo wake. Wayaksidu biqalbihi, na akusudie kwa moyo wake, adaa dhalika alfardhi, kuitekeleza hiyo fardhi, biainihi, kwa ufardhi wake, kwamba anaitekeleza kwa sababu imefaradhishwa. Wayaksidu biqalbihi, na akusudie kwa moyo wake, adaa dhalika alfardhi, kuitekeleza hiyo fardhi, biainihi, kwa kuiainisha. Unaweza kuwa amekusudia kwa kuiainisha kwamba ni fardhi gani. Nawiyan liadaihi, hali ya kuwa mwenye kunuia kuitekeleza. Nawiyan, hali ya kuwa mwenye kuitekeleza, nawiyan liadai, hali ya kuwa mwenye kunuia kuitekeleza, bijamii faraidhihi, pamoja na fardhi zake zote, wa sunanihi, na sunna zake, mulahidhan, hali ya kuwa mwenye kuzingatia, liadadi rakaatihi, idadi ya rakaa zake, mukhlisan fi ibadatihi, hali ya kuwa mwenye kufanya ikhlasi katika ibada yake, lirabbihi, kwa ajili ya Mola wake, la yuridu biha, hataki kwa ibada hiyo, ghaira wajhihi, isipokuwa radhi zake, yani ghaira wajhi, isipokuwa uso wake, yani isipokuwa radhi zake Allah. Wakadhalika, na hivyo hivyo, yafalu fi sunani, atafanya katika sala za sunna, wanawafili, na sala za nafila, maa alqasdi, pamoja na kukusudia, ila sunna, katika sala ya sunna, annaha sunna, kwamba yeye anasali sunna, wa maa alqasdi, pamoja na kukusudia, ila nafila, kwenye sala ya nafila, annaha nafila, kwamba sala hiyo ni ya nafila. Naam, nitarejea tena sasa na kufafanua kwa sababu nafikiri hapo itatosha mtu kufuatilisha kwa ajili ya kujua na maana. Nimetarjimu moja kwa moja bila ya maelezo. Sasa narudi kutarjimu tena kitabu chetu na kutoa maelezo. Kaifia sala, namna ya kusali. Yani shekhe katika darasa hii anatueleza jinsi ya namna ya kusali, mtu anasali vipi tangu mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala, vipi anasali. Wasifatu sala, na namna ya kusali, an yantasiba qa'iman, asimame anyoke hali ya kuwa amesimama, yani asimame sawa sawa. Na namna ya kusimama sawa sawa nafikiri tumejua, sawa sawa, asimame, asipinde pinde wala nini, kama ni mzima hana matatizo yoyote, asimame sawa sawa. Baada ma yakunu tahira albadani, baada ya kuwa ni tahiri wa kiwiliwili. Maki mtu anaweza kuwa yuko safi lakini hayuko tahir, lakini awe msafi na awe tahiri. Baada ma yakunu tahira albadani, baada ya kuwa tahiru albadani, baada ya kuwa kiwiliwili chake kiko tahir, wa thiyabi, na nguo, mutatahhira min jamii alahdath, hali ya kuwa amejitaharisha kutokana na hadathi zote, yani hadathi kubwa na hadathi ndogo. Kama tutakapokuja huko mbele tutasoma mambo ya hadathi na mambo ya tahara na kila kitu. Baada ya kumaliza mlango wa kaifia sala, huko mbele tutaingia katika shuruti za sala, ataeleza mambo yote yenye kuhusiana na tahara, kuanzia adabu za kwenda kutekeleza haja chooni mpaka masala ya udhu na masala mengine. Kwa hivyo atasimama, atanyooka kwa ajili ya sala baada ya kuwa ni tahiri wa kiwiliwili, kiwiliwili chake kiko tahir, hakina hadath kubwa, hakina hadathi ndogo. Hana hadath kubwa kama janaba au hedhi au nifasi, na wala hana hadathi ndogo kwa maana hana udhu. Wa thiyabi, na nguo vile vile ziko tahir, hazina najisi, hazina uchafu wote. Mutatahira min jamii al-ahdath, hali ya kuwa mwenye kujitaharisha kutokana na hadathi zote kubwa na ndogo. Fayantasifu fi buqatin tahira, kwa hivyo atanyooka hali ya kuwa amesimama katika eneo lililokuwa tahiri, yani vile vile licha kwamba yeye mwenyewe awe tahiri na nguo zake ziwe tahiri, lakini vile vile na eneo lile analolisali liwe tahiri. Saliha lisalati alaiha, tena linafaa kwa ajili ya sala. Maana sijekuwa liko safi lakini halifai kusaliwa. Yani choo kiko safi, kimepigwa deki kisafi, kinanukia, lakini haifai kusali chooni. Au msikiti umejengwa mzuri, lakini haufai kusalia kwa maana ile ardhi imeibwa, kadhulumiwa mtu, kajengwa msikiti, haifai kusali. Kwa hivyo lazima iwe na hiyo sehemu pia yafaa kusalia, saliha lisalati alaiha. Au nyumba kadhulumu, alafu tena humo ndani yeye mule anasali katika ardhi iliyoibiwa, katika eneo. Wayastakbilu biwajhi alkaaba, na aelekee kwa uso wake alkaaba, yani aelekee alkaaba, aelekee qibla. Na qibla ni upande ule ambao mwishowe huko kuna alkaaba, utakuwa umelielekea alkaaba. Wayaksidu biqalbihi, sasa hapa tunaingia pati nyingine kwamba hapa sasa tayari amesimama kwa ajili ya sala, yeye mwenyewe msafi, yuko tahir, nguo zake ziko tahiri, eneo alilosalia liko tahiri, na pia linafaa kusali. Kwa mwili unatakiwa uwe tahir, nguo zinatakiwa ziwe tahir kutokana na hadathi zote, na vile vile eneo alilosalia linatakiwa liwe tahiri. Tena halitoshi kwamba kuwa tahiri tu, pia linatakiwa lile eneo liwe linafaa kusalia. Wayastakbilu biwajhi alkaaba, anaelekea kwa uso wake alkaaba, yani aelekee qibla. Sasa kishaelekea qibla, tunaingia katika pati nyingine. Wayaksidu biqalbihi, na akusudie kwa moyo wake, adaa dhalika alfardhi, kuitekeleza hiyo fardhi. Sasa hapa tunaingia alqasdi, makusudio, tunaingia masala ya nia. Na nia ni nguzo ya kwanza ya kila ibada. Kwa tunaingia katika masala ya nia hapa. Wayaksidu biqalbihi, na akusudie kwa moyo wake, adaa dhalika alfardhi, kuitekeleza hiyo faridhi. Wayaksidu biqalbihi, na akusudie kwa moyo wake, adaa dhalika alfardhi, kuitekeleza hiyo fardhi, biainihi, kwa kuiainisha fardhi gani, yani katika makusudio yake, katika moyo wake, kwamba amekaa pale na hudhurisha nia katika nafsi yake kwamba yeye anatekeleza fardhi fulani ya dhuhuri, anaweka mazingatio katika kichwa chake, katika akili yake. Nawiyan liadaihi bijamii faraidhihi wa sunanihi, anuie, yani yake makusudio katika nafsi yake kwamba anaitekeleza hiyo sala, ataitekeleza hiyo sala bijamii faraidhihi, pamoja na fardhi zake zote, wa sunanihi, na sunna zake, kwa sababu sala ina fardhi, ina mambo ya sunna ndani yake. Kwa hivyo anuie kutekeleza mambo yote hayo yalokuwemo ndani ya sala. Mulahidhan, hali ya kuwa mwenye kuzingatia, mulahidhan, hali ya kuwa mwenye kuzingatia liadadi rakaatihi, idadi ya rakaa zake, yaani kwa maana vile vile aainishe katika nafsi yake kwamba amekaa pale anafunga nia yake katika moyo wake kwamba mimi nasali sala ya fardhi ya dhuhuri yenye rakaa nne, na kwamba ameweka makusudio kwamba ataitekeleza pamoja na fardhi zake zote na sunna zake zote na kwa khushui, mukhlisan. Kuna jambo jingine linatakiwa katika nia, mukhlisan fi ibadati li rabbih, kwamba yale makusudio yake yawe na ile sala kwamba anaitekeleza kwa ikhlasi, anaitekeleza kwa ajili ya Mola wake, sio kwa ajili ya mtu mwingine. La yuridu biha ghaira wajhihi, hataki kwa sala hiyo kisichokuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mambo katika nia, katika kusudio lake la nia, kwamba anuie kutekeleza sala ya fardhi na aiainishe fardhi gani, na vile vile azingatie idadi ya rakaa zake, na akusudie pia vile vile jambo la nne hilo, akusudie kuitekeleza pamoja na sunna zake zote na nguzo zake, na kwamba anaifanya ibada hiyo ya sala kwa ajili ya Allah peke yake, hana chingine chochote atakacho isipokuwa kupata radhi za nani? Kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tumeelewana. Wakadhalika yafalu fi sunani wan nawafili, na kama hivyo wakadhalika, na kama hivyo yafalu, atafanya au afanye fi sunani, katika sala za sunna wa nawafil, kwamba anakusudia kuitekeleza sunna kadhaa yenye idadi ya raka kadhaa, na ataitekeleza kwa fardhi zake zote na sunna zake zote, na anaifanya ile sunna kwa ajili ya Allah peke yake, si kwa ajili watu wamuone kwamba anasali sunna nyingi, au si kwamba ana malengo mengine kwa sala ile, ana maslaha mengine zaidi ya kupata thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. La, asema wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu din, na hawajaamrishwa isipokuwa muabudu Allah hali ya kuwa mwenye kumkhalisishia dini, kumsafishia dini peke yake, kwa ajili yake tu Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyat, hakika matendo hutendwa kwa nia, kwa makusudio. Nia maana yake ni makusudio. Kila neno jambo linatekelezwa nini? Kila jambo linatekelezwa kwa makusudio, kwa nia. Nia ndio makusudio. Na Muislamu anafanya nini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ili apate thawabu zake. Kwa hivyo wakadhalika yafalu fi sunani wan nawafili, na hivyo hivyo afanye katika sala za sunna na za nafila, ma'al qasdi, pamoja na kukusudia, yani kuweka kunuia ila sunna anna sunna, kwenye sala ya sunna kwamba yeye anasali sunna. Wa ma'al qasdi, pamoja na kukusudia, yani kuweka nia, ila nafila, katika sala nafila, annaha nafila, kwamba sala hiyo ni ya nafila. Naam. Lafdhu nia, tamko la nia. Wayambaghi lahu, na inafaa kwake, an yuakida hadha alqasda, alitilie mkazo ili kusudio, bilafdhi lisani, kwa tamko la ulimi. Lafdhu nia, tamko la nia. Wayambaghi lahu, na inafaa kwake yeye, an yuakida, kutilia mkazo, hadha alqasda, kusudio hili, bilafdhi lisani, kwa tamko la ulimi. Yani nia hasa imo ndani ya moyo, na kusudio la mtu liko ndani ya moyo, na malengo ya binadamu ya kufanya kitu yamo ndani ya moyo. Sasa hapa anasema inafaa kwake yeye, si kwamba ni lazima au anaamrishwa afanye hivyo. Hakuna hadithi iliyopokelewa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuzungumzia kwamba mtu anatakiwa anuie kadha wa kadha wa kadha anaposali. Sawa. Kwa hivyo yambaghi lahu, na inafaa kwake yeye an yuakida hadha alqasda, atilie mkazo hili kusudio, kusudio yani kusudio lilokuwa katika nafsi yake, au atilie mkazo nia yake, bilafdhi lisani, kwa tamko la ulimi. Kwa maana tamko la ulimi sio nia. Nia imo ndani ya nafsi yake. Ili inamaanisha tu nia ambayo iko katika nafsi yake. Kwa maana akilitamka ile neno la nia na moyo wake umeghafilika na ibada yake, inakuwa bado hajatia nia. Lakini hili tamko ni kuhudhurisha kile ambacho kiko ndani ya nafsi yake, kwa maana anapotamka ya maneno au yanakusudia hasa katika nafsi yake. Wayambaghi lahu, na inafaa kwake an yuakida hadha alqasda, kulitilia mkazo ili kusudio, bila lisani, kwa tamko la ulimi. Fayaqulu mathalan, aseme kwa mfano, fi faridhati dhuhuri, katika fardhi ya dhuhuri, baada ma yuadhinu binafsi, baada kuadhinia mwenyewe, in kana munfarida, Kama anasali peke yake. Wa baada ma yuadhinu almuadhinu in kana fi jamaa, na baada ya kuadhini muadhini ikiwa ni katika nini? Katika jamaa. Naam, nataka kuweka ukurasa min fadlik nirejeshe. Haya, wa baada ma yuadhinu almuadhinu, na baada ya kuadhin muadhin. Wa baada ma yuadhinu almuadhinu, na baada ya kuadhin muadhin, in kana fi jamaa, kama itakuwa katika jamaa. Kwa ikiwa anasali peke yake, kwa mwanamme anaadhin peke yake na anaqimu, na kama anasali katika jamaa baada ya kuadhin muadhini na kuqimu mwenye kuqimu, fayaqulu, atasema hasa hilo ndio tamko la nia, usalli lillahi tabaraka wa taala, nasali kwa ajili ya Allah mwenye baraka nyingi na aliyetukuka. Fi maqami hadha, katika kisimamo changu hichi, faridhata dhuhri, fardhi ya dhuhuri, arba'a rak'atin, rakaa nne, mutawajjihan ila alkaaba, hali ya kuwa mwenye kuelekea alkaaba asharifa, tukufu, adaan lilfardhi, hali ya kuwa mwenye kutekeleza fardhi, ta'atan lillahi, hali ya kuwa mwenye kumtii Allah, wa lirasulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona ilitamko usalli tabaraka wa taala kwamba hapa imeainisha kwamba yeye anasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asali kwa ajili ya mwingine. Fi maqami hadha, katika kisimamo changu hichi, faridhata dhuhuri, fardhi ya dhuhuri. Hapa tayari ameshaainisha fardhi gani anasali, arba rakaati, na tayari ameshaainisha kwamba anasali rakaa nne, mutawajjihan lilkaaba sharifa, hali ya kuwa mwenye kuelekea alkaaba tukufu, adaa lilfardhi, na kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya kutekeleza fardhi, taatan lillahi wa rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si kwa ajili ya malengo mengine, ni kwa ajili ya lengo hilo tu. Naam. Kwa hivyo tunaweza kumrejeshea hosti hapa tena. Naam. Haya. Kwa hivyo hilo ndio tamko la nia, lakini nia ya mtu hasa imo katika moyo wake, na suala la kutamka ni suala la nia, si suala ambalo limeamrishwa wala kwamba liko katika sunna. Wamependelea tu baadhi ya maulama kwa ajili ya kuwasaidia wale wanasema madhaifu katika suala hilo, ili ulimi uwasaidie kuhudhurisha ile nia yake. Hata Sheikh mwenyewe katika kitabu chake chengine cha Jauhari Nidhamu anatuambia wa niyatu salati bil janani faqat duna lafdhi bil lisan, na nia sala ni kwa moyo tu, na si kutamka kwa ulimi. Pia ametuambia liannama niyatu bil fuadi, hakika nia ni kwa fuadi, kwa moyo, katika nafsi yake mtu nia yake ndio imo, la bitalaffudhati watidadi, lakini sio kwa matamshi na kuchezesha mdomo.
Sawa. Pia ametuambia vile vile katika kitabu chake cha Jauhar kwamba wahiya bilqalbi wa billisan, nayo ni kwa ulimi na kwa moyo. Fi kauli baadhi nasi min Oman, katika baadhi ya kauli, katika baadhi ya kauli za watu katika maulama wa Omani. Wa ahlu Nazwa indahum bilqalbi, ama watu wa Nizwa, yani maulama wa Nizwa, wao wanasema ni kwa moyo tu. Wa huwa alladhi mala ilayhi qalbi, nayo ndo kauli ambayo moyo wangu umeelemea huko, yani huyo mwenye kitabu ambaye tunakisoma kitabu chake sasa hivi hapa, na akaeleza maelezo haya. Kwa hivyo hizo ndio kwa hivyo ndio tunaanza hapo mwanzo, panatosha tu leo. Leo tumeanza masala ya nia tu, na inshallah tutaendelea na maelezo mengine huko. Kwa hivyo unapotaka kusali asimame sawa sawa, mradi kwamba hana tatizo lolote linalomzuia yeye kusimama sawa sawa, basi atasimama amenyoka sawa sawa, baada ya kuwa msafi wa kiwiliwili, kiwiliwili chake kiko tahir na nguo zake ziko tahir na sehemu ambayo anaisalia iko tahir, na pia inafaa kusalia ile sehemu. Kwa hivyo ataelekea kibla na atahudhurisha nia, atahudhurisha katika moyo wake nia ya sala. Sawa, atahudhurisha katika moyo wake nia ya sala. Na vipi atahudhurisha nia ya sala? Kwamba katika ile nia ya sala kuna mambo anatakiwa ayahudhurishe, aihudhurishe ile sala yote katika akili ya kwamba yeye anasali sala ile, aiainishe kwanza sala gani. Mfano ni sala ya dhuhuri, ahudhurishe vile vile kwamba hii sala ina raka nne, nitaisali raka nne, na kwamba ataitekeleza pamoja na sunna zake zote na nguzo zake zote. Na pia haitekelezi isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi zake. Kwa hivyo hiyo ndio nia sala, na atakiwa ile nia ihudhurie katika moyo wake tangu mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala, nia hiyo iwepo. Kwa sababu nia inaweza kugeuka, akabadilisha nia akasema basi hii inaifanya kuwa sunna. Sasa unakuja unaharibu hapo. Kama ni fardhi, fardhi tangu mwanzo mpaka mwisho, sababu nia ni nguzo ya mwanzo. Sasa ushafanya nguzo ya mwanzo imeanza tena, ushafanya nguzo kibao za sala, unakuja unachange tena nguzo ya mwanzo, ndio mambo gani? Kwa hivyo kwa ufupi hiyo ndio nia. Sawa. Kwa hivyo baadhi ya maulama wamependelea kwamba atilie mkazo kusudio lake hilo la nia katika nafsi yake, na akasema hapa Sheikh atasema usalli lillahi tabaraka taala fi maqami hadha faridata dhuhri arba rakaati mutawajjihan ila al-Kaaba sharifa dani al-fardhi ta'atan lillahi wa li rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu tena kuna mambo mengine ambayo yanafuatia tutakuja kuyaona katika darsa inayokuja insha Allah. Naam. Kwa hivyo tutasimamisha recording hapa. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna maswala yote mtauliza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam ajma'in. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka anta rabb wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمنا سليمان كلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال وسبحنا والطير وكنا فاعلين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naam. Nirejeshe nini host nipate kufunga recording.